Vipi ndugu yangu?
Dar es Salaam inakuwa nyepesi.
Safari nyepesi. Unaona tena mechi imemalizika, vimvua mvua vya hapa na pale. Hiyo inaashiria tayari mtu kashababuliwa nyumbani kwake. Na ukimuona mtu mwingine anatamba sijui hajawahi kufungwa kwenye uwanja wa nyumbani tokea ligi imeanza, waambie kuna timu linaitwa Young Africans. Lina mabalaa hilo la kufunga hapo hapo kwako ukiwa umesimama. Leo nilikuwa namtafuta Kevin Nashon dakika 90 za mchezo, ni kama alikuwa hayupo. Hii Yanga unavyoongea kabla ya mchezo, uliza watu wangapi washaongea kina Ateba Mbinda huko, wachezaji wakubwa wakaishia tu kulia, washaongea wachezaji wakubwa unaowajua wewe. Sasa huyu Kevin Nashon tulikuwa tunamwacha aongeongee kwa sababu tulikuwa tunajua kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Yeye na waliomtuma na maswaiba zake wa baadaye tumewaonyesha kwamba sisi tukiamua jambo letu. Leo alikuwa anaishia kushikashika tu mipira kwa mikono. Hiyo ndo Yanga ndugu yangu. Kauli zake zimemponza, ameingia star wapi? Ngoja jana akuzungumza Isra. Kwa nini ana trend tu peke yake? Usipoiheshimu Young Africans ndio mabalaa kama haya yanakukuta. Umeona mvua kama hii? Hii yote mvua imesababisha Kevin Nashon. Yanga ikiwa anacheza na wewe upasi kuongea ongea ujinga. Achana kwanza na stories za wachezaji wa kawaida. Mimi nataka nikiona vipaza kama hivi nazungumzia wachezaji wa Kitanzania wazao wanaojielewa kina Mohamed Damaro. Sasa mchezaji huwezi ukajiita mzaa afu ukienda kwenye press conference unashindwa kutoa heshima kwa timu kubwa kama Young Africans. Sisi tumempa alichostahili. Nadhani sasa hivi tumuongelee kidogo Allan Okello. Umemwona Allan Okello? Umemwona Allan Okello? Oya, kanipigia hat-trick. Hat-trick ya assist. Kwani kuna mchezaji kwanza ligi imeanza ashafanya hilo jambo? Hakuna. Allan Okello. Yaani kwenye ligi hii ya Tanzania tokea mpira huu wa nchi hii uumbwe, ni Allan Okello, Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama wakiwa kwenye uzi wa Yanga ndio wameshacheza kwenye mchezo wa ligi kuu wakaasisti mara tatu kwenye mchezo mmoja. Haijawahi kutokea kwa mchezaji yoyote. Haijawahi kutokea kwa mchezaji yoyote yule.